Mwenyekiti wa Dodoma Legends. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kuwepo hapa kwenye kituo hiki cha mafunzo, maana hii ni shule japokuwa inaitwa gereza na watu wa humu ndani wanaitwa wafungwa, lakini hawa ni wanafunzi kama wanafunzi wengine. Kwa hiyo tuliona umuhimu wa kuja kuwaona, kuwatembelea uongozi wa gereza kwa ajili ya lengo hasa kujua kwanza kitu gani ambacho wanakihitaji. Japokuwa sisi kuna vitu kwa tumepanga tuvilete, lakini zaidi kujua kitu gani wanakihitaji. Na katika vitu ambavyo waliomba kwenye gereza la upande wa kina mama, wanafunzi wanawake, kwa kuna changamoto ya kwenye jiko. Jiko lile lilikuwa linatumiwa kuni. Sasa katika kuni, unajua ukitumia kuni kuta zinavyokuwa. Kwa hiyo kilichotokea tukaona hapana, tukaomba tufanye kitu kimoja kizuri, sisi tukaona tukifanya kwa uwezo wetu ambao tunao. Hatuna uwezo mkubwa, lakini huo huo mdogo tutaweza kufanya nini? Kufanya hilo jambo. Kwa hiyo tukajitolea, box za tiles ziko 20, kuna ndoo 3 za rangi, kuna mifuko 5 ya simenti na kuna mifuko 3 ya white skim hizi wall putty. Hii yote ni kwa ajili ya kwenda kuliboresha lile jiko la gereza la wanafunzi wanawake. Kwa wanajamii naomba niwaambie kitu kimoja, kama nilivyosema awali kwamba hawa ambao wapo ndani hapa walifanya makosa, lakini hapa wamekuja kwenye kufundishwa. Kwa hiki ni kituo cha mafunzo. Kwa hiyo tusiwachukulie kwenye negative kwamba hawa ni wakosaji tu. Mtu anayekosa, hata mtoto akikosea nyumbani unamrekebisha, baadaye anakaa kwenye mstari ulionyooka. Kwa hata gereza ni sehemu ya kituo cha mafunzo, ndio maana wanaitwa wanafunzi. Kwa hiyo jamii tunaomba ichukue wito mmoja mkubwa sana ambao kama sisi tulichofanya hichi. Misaada inapaswa sana kuja hapa kwa ajili ya hao wanafunzi. Wanahitaji vitu vingi sana. Madawa, dawa za meno, sabuni, kuna karanga, karanga kusaidia kwa ajili ya kuweka ngozi ikae vizuri, ndio vitu kama hivyo. Kwa hiyo naomba jamii wote wenye uwezo, wasiokuwa na uwezo, tuangalie sana magereza zetu. Sisi tumeanza na gereza la Isanga, basi na wengine wenye uwezo zaidi wanaweza kwenda kwenye magereza mengine au wakaja hapa pa Isanga kwa ajili ya kuboresha vitu vingine. Na zaidi mfano kama kwenye nishati ya gesi, wametoka kwenye ukaa, nishati chafu. Kwa watu wanaweza wakaleta mitungi ya gesi kusaidia na kuboresha vitu vingine. Mimi ombi langu ni hilo tu kwa jamii kwa ujumla.
Naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Magereza Zephania Nelingwa. Mimi ni mkuu wa Gereza Kuu la Isanga Dodoma. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha sisi maafisa wa gereza hili na ninyi wana Legends. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Magereza Tanzania Afande CGP Jeremia Katungu, kwa niaba ya maafisa na askari wa gereza hili, kwa niaba ya wanafunzi wetu ambao ni wafungwa na mahabusu, nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wana Legends kwa ajili ya zawadi hizi, zawadi ambazo zinaenda kubadilisha miundombinu ya gereza kuu la Isanga Dodoma, hasa katika maboresho ya majiko yetu ambayo hivi sasa yameanza kutumia nishati safi. Tunatumia nishati safi, tumeshaondokana na nishati chafu kwa maana ya kuni. Sasa yale majiko tunaenda kuyafanyia ukarabati ili yaendane na hali halisi ya sasa. Tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki pale mlipotoa, Mwenyezi Mungu apate kuwarejeshea hata mara mbili au hata zaidi. Kwa kweli ofisi ya mkuu wa gereza kuu Isanga Dodoma iko wazi kufanya ushirikiano na taasisi yeyote na mtu yeyote mwenye mapenzi mema, ili mradi taratibu ziweze kuzingatiwa. Yeah. Mimi niseme tu kwamba wanafunzi wetu ambao ni wafungwa na mahabusu wametajwa pia katika maandiko matakatifu, ni wahitaji sawasawa na wahitaji wengine, ni wahitaji kama ilivyo wagonjwa, watoto yatima na wengine. Hivyo ninawaasa na ninawakumbusha jamii kuweza kuwakumbuka pia wahitaji hawa ambao ni wafungwa. Kwa kuboresha mazingira yao wanaoishi, mazingira yao kupikia, unakuwa umegusa maisha yao moja kwa moja. Hivyo nawakaribisha wote wenye nafasi wanaweza kurudisha katika jamii. Karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.